Naam, hujambo na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani, dakika 30 za habari za undani kimichezo na taarifa mbalimbali nje ya Tanzania. Mimi ni Hashim Ibwe, nikualike sasa mpaka tamati na moja kwa moja tuanze kuangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambako timu ya soka ya Alliance jijini Mwanza inatarajia kuikaribisha Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa kesho majira ya saa 10 jioni katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Kuonyesha kwamba inahitaji alama tatu kwa mnyama Simba aliyejeruhiwa dhidi ya Kagera Sugar, Alliance FC iliweka kambi takriban juma moja mjini Eldoret mjini Kenya. Akiongea na Mshike Mshike, viongozi wa timu zote mbili Alliance na Simba wote wamejigamba kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Wenyeji Alliance wanatarajia kushuka dimbani wakitokea mjini Eldoret nchini Kenya walikopiga kambi kwa siku 5 mfululizo.
Maandalizi kwa ujumla yamekamilika na timu imesharejea Mwanza. Vijana wako fiti kwa mujibu wa daktari, hatuna mgonjwa hata mmoja, wako tayari kwa ajili ya kupambana na Simba hapo kesho.
Mwenyekiti wa mashindano wa klabu ya Alliance Yusuf Budodi na msemaji wa klabu hiyo Jackson Mwafulango wamesema ushindi katika mchezo huo ni lazima ili kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi na kutimiza malengo ya kumaliza ligi ikiwa 10 bora.
Wametoka kupigwa kule Kagera, kwa najua watakuja na nguvu kubwa kuhakikisha kwamba hawataki kupigwa mechi ya pili. Kwa hiyo tumechukua tahadhari kubwa, tukipoteza mechi ya kesho tunaweza kuwa sehemu mbaya sana kwa ajili ya kushuka daraja. Kwa hiyo na wana Mwanza tunawaahidi hatuko tayari kuona timu yao tunawashushia daraja.
Mnyama akapotea katika msitu wa miwa kule Kaitaba. Kwa hiyo ni jukumu la kumtoa mnyama ndani ya msitu na kuhakikisha tunamtoa akiwa ameshakufa ni Alliance Football Club. Hilo ni jukumu letu sisi kumuua mnyama, lakini jukumu la kuzika si mali yetu sisi. Kuzika ni jukumu la KMC na Biashara United.
Lakini kwa upande wa Simba, mratibu Abbas Ali amesema ole wao Alliance wasitarajie kutelezea mtaji wa Kagera Sugar.
Kwa tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini kimsingi sisi tumekuja huku kutafuta alama zote za kanda ya Ziwa. Kwa bahati mbaya tumezipoteza alama tatu za jana. Kwa hiyo sasa tunaelekeza nguvu kwenye mchezo huo. Tukimaliza huo sasa tutaanza kuandaa jinsi ya KMC. Kwa hiyo mchezo hautakuwa rahisi, lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa kuondoka na tatu katika mchezo huo.
Aidha, ni nini matarajio ya mashabiki wa Simba jijini Mwanza?
Mashabiki wa Mwanza tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi ya Jumanne tunaweza kuibuka na pointi 3, kwa sababu tuna kikosi ambacho tunaamini ni kizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri na bado tunaamini kabisa tuna nafasi ya kuweza kutetea ubingwa.
Wito wangu unaotoa kwa mashabiki wa Simba mkoa wa Mwanza na viunga vyake jirani ni kujitokeza kwa wingi katika kujaza uwanja, kuhakikisha kwamba tunaipa morali timu yetu, ukizingatia shabiki ni mchezaji wa 12 katika timu.
Alliance na Simba zinatarajia kupimana ubavu kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza Jumanne hii, ambapo awali Alliance ilikubali kichapo cha bao 5-1 walipokutana kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Naam, ni ripoti ya Innocent Alois kutoka Mwanza. Mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba mkoani Mara wamekutana leo katika ukumbi wa Bwalo la Magereza mjini Musoma na kisha ofisi za tawi lao kwa lengo la kujadili namna ya kuipokea timu ya Simba na kuhakikisha inapata alama tatu muhimu mbele ya wenyeji Biashara United Mara. Huyu hapa Augustine Mgendi kutoka Musoma.
Ajenda kuu ya wapenzi wa klabu ya Simba mkoani hapa kwa sasa ni kujadili jinsi ya kuandaa mapokezi kwa klabu hiyo Aprili 26 mwaka huu, wakati timu hiyo ikitokea jijini Mwanza. Mapema katika ukumbi wa Bwalo la Magereza mjini Musoma, makamu mwenyekiti wa mashabiki wa klabu ya Simba mkoani Mara Omar Juma akaeleza hatua mbalimbali za kujenga umoja huo.
Safari yetu imekuwa ngumu kidogo kwa sababu ya tunaweza kusema uchanga wa tawi letu, kwa sababu halikuwepo. Lakini leo nadhani baada ya kikao hiki kila mtu atashuhudia kwa macho yake kile ambacho kimetufanya tumekutana katika kipindi hicho kigumu. Tutakwenda kulishuhudia tawi letu jipya.
Na tuko kimkakati zaidi kwa kuhakikisha kwamba tunaipokea timu yetu vizuri, tunaipokea Simba vizuri na tunawahakikishia kwamba watakapokuja tutawapa ushirikiano wa kutosha.
Na katika mchezo wa tarehe 27 tumeshajipanga tayari kuipokea timu yetu na kuishangilia kwa nguvu zote ili tuondoke na pointi 3.
Wengi hawajaiona Simba, wanaiona kwenye TV tu. Na sasa nachoomba wana Simba wote, washabiki, wakereketwa, wazee, wakina mama, vikongwe, waje waangalie Simba inavyocheza.
Hii itakuwa mara ya kwanza kwa klabu ya Simba kukutana na timu ya Biashara United Mara katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii ni baada ya Simba kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Naam, wakati mashabiki wa mkoani Mara wakijiandaa namna ambavyo wataipokea timu yao ya Simba kule Itigi, wanachama, mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Rukwa wamepanga kuungana na viongozi wao katika tamasha la Simba Day mwaka huu kwenye tawi lao mjini Sumbawanga, ambako pia wanatarajia kutoa zawadi maalum kwa wachezaji kutokana na mafanikio waliyopata katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Sami Kisika kutoka Rukwa ana ripoti zaidi.
Maandalizi ya wanasimba hao yameanza kwa vikao vyao ambapo mwezi Agosti mwaka huu, licha ya tamasha la kitaifa litakalofanyika jijini Dar es Salaam, lakini pia wao watakuwa na tamasha dogo litakalofanyika mkoani Rukwa, huku wanachama wao wakitakiwa kutoa michango ya hali na mali kufanikisha jambo hilo.
Ushabiki ni zaidi ya kupiga kelele. Unaposema nguvu moja, ina maana ni kujitoa kwa hali na mali. Uwe na kidogo, uwe na chakati, uwe na kikubwa, unastahili kutoa kwa ajili ya kukubali kile ambacho mwaka huu Simba imefanikiwa kukifanya.
Klabu ya Simba kama tunavyofahamu kwenye msimu wa 2021 tayari wameipa nchi heshima kwamba itaingiza vilabu viwili kwenye klabu bingwa na kwenye kombe la shirikisho. Ni heshima pekee ndani ya nchi hii. Kwa hiyo toka tumeanza federation hizi, toka tumeanza michuano hii, hatujafikia hatua hii ya sisi kuingiza vilabu viwili katika michuano ya ambayo inaandaliwa na CAF. Kwa hiyo hii imekuwa ni heshima kubwa sana kwa nchi, achilia mbali Simba. Kwa hiyo katika hili hawa wachezaji na viongozi wanastahili pongezi na wanastahili kupewa zawadi, ni haki yao. Mtu akifanya vizuri ni lazima apewe zawadi.
Mashabiki hao wamesema kuwa mafanikio ya Simba kucheza hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika ni mafanikio ya kihistoria kwa klabu na taifa kwa ujumla.
Maana tunataka moyo uendelee na tunamuomba mfadhili wetu Bwana Mo, hii juhudi anayoendelea nayo aendelee nayo, sisi tuko nyuma yake na hatutamwangusha hata siku moja.
Kwa tutawazawadia kulingana na ambacho wamefanya. Kwa pongezi kubwa benchi la ufundi, bodi yote ya udhamini, yani wote ambao wanahusika na ile Simba, wanachama wote.
Wana sifa ya kupewa zawadi kwa sababu ni timu ambayo imeweza kuiongezea faida nchi yetu ya Tanzania. Pia imetoa heshima kubwa sana kwa taifa letu.
Kwa sababu tunaipenda klabu yetu ya Simba kwa mchango mkubwa waliofanya mpaka kufika robo fainali.
Klabu ya Simba hufanya tamasha la Simba Day kila mwaka ikiwa ni ishara ya kukumbuka kuanzishwa kwa klabu hiyo, ambapo ina zaidi ya miaka 80 tangia kuanzishwa kwake, huku ikifanikiwa kujizolea wanachama na mashabiki lukuki ndani na nje ya nchi. Sami Kisika, Azam Sports.
Timu ya KMC inajiandaa kuondoka jijini Dar es Salaam na itaanza safari yake kesho kuelekea jijini Mwanza jioni, ambako watakuwa wakijiwinda na mchezo dhidi ya Simba utakaopigwa Aprili 25 mwaka huu uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. KMC inayoshika nafasi ya 7 kwenye msimamo ikiwa na alama 42 baada ya kushuka dimbani mara 32 ni miongoni mwa timu bora msimu huu wa TPL na huenda mechi dhidi ya Simba ikawa na ushindani mkubwa. Kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali amesema maandalizi ni maandalizi na wako tayari kumkabili mnyama Simba Sports Club.
Vijana wako katika hali nzuri. Dokta mpaka saa hizi ametupa ripoti ya vijana ambao walikuwa injured kidogo, ambao mpaka sasa wanaenda wana recover, lakini hatutawatumia. Lakini wako vijana wengi, kwa maana tumesajili wachezaji 30, watatumika wachezaji wengine, lakini kiujumla wale wengine wote ambao wapo katika maandalizi ya mechi wako salama kabisa na tunaendelea na mazoezi kama kawaida. Tunachoamini sisi na bosi wetu, ile mechi ambayo inakuwa mbele yetu ndio mechi ambayo tunaiandaa, lakini pia kumbuka tunaandaa timu kwa ajili ya ligi. Sasa tunapoandaa timu kwa ajili ya ligi, na maana kila mechi ambayo itatokeza mbele yetu tuko tayari nayo kwa ajili ya kucheza ile mechi, iwe mechi ya ligi au iwe mechi ya FA. Kwa hiyo tunapokuja kukutana na Simba, tupo kwenye ligi, tunajua tunatafuta point 3. Jinsi gani tufanye, jinsi gani tucheze, hiyo ni plani yetu sisi pamoja na staff, tunajua nini ambacho tunatakiwa tufanye. Utakapofika huo mchezo wa FA, nao pia tutajiandaa kwa ajili ya kucheza FA. Nini ambacho kitatokea, hakuna atakayejua kitakachotokea.
Naam, baada ya Serengeti Boys kutolewa katika michuano ya AFCON ya vijana chini ya miaka 17 kwa kufungwa michezo yote katika kundi A dhidi ya Nigeria, Uganda na Angola, baadhi ya wachezaji wa zamani wametoa maoni yao, huku wengi wakitoa suluhisho la kumaliza mwendelezo wa matokeo mabaya kwa timu za taifa za Tanzania.
Waitwe wachezaji wa zamani na viongozi wa TFF, tuwe na mikakati maalum. Hebu tuangalie kwanza wachezaji wale wa miaka 14 15 wanapata wapi mazoezi ambayo yanaweza wakapiga mashuti miguu 40 kulia, mashuti miguu kushoto pasipokuwa na viwanja.
Hili moja tatizo, wachezaji wetu wote wamedumaa ukiangalia timu ya taifa ya vijana. Wakati wachezaji timu, vyakula vinaoza katika masoko hapa. Utaratibu hata wa kuwakuza wachezaji kwa namna ya kuwatengeneza mwili haupo. Wachezaji wamekuwa tayari wanaingia uwanjani washafungwa tayari kisaikolojia, hawana nguvu, hawana akili, na bado tunaridhika. Kwa kweli ni makosa makubwa sana, lakini la kufanya wengine hatuna nafasi ya kuweza kusemea wapi. Nasemea hapa lakini nasikilizwa. Tumesema mara ngapi? Tumesema kila siku yanaisha katika makabrasha, yanaonekana kama katuni tu. Tunaonekana kama wapuzi tu.
Cha msingi ni kwamba uongozi, matarajio ya waongozi na mafunzo ni tofauti, kwa sababu wakati ule tulikuwa na watu watoka nje, kwa mfano kama Wadron na nini, ndio waliokuwa kitu fungu. Sasa hivi makocha wetu hawaambatani na wachezaji kwa misingi ya kwamba wachezaji wanafanya vingine na makocha wanategemea vingine, hawana uchungu wa kazi wanayoifanya. Kwa hiyo jambo hilo ndio linalotuletesha matatizo na kutufanya turudi nyuma.
Na zile ahadi unajua ziliwavuruga wachezaji. Zile ahadi kwanza ziliwavuruga. Mara unaambia siku na milioni 20, siku na magari. Sasa mtoto anakuwa na concentrate vitu viwili. Nataka mimi ningekuwa ni mwanangu, ningekuwa naambia mwanangu jitahidi bwana, hebu kuna 20 hapo. Sasa watoto wana concentrate vitu vingine. Una wale wenzetu wakati sisi tukiwaahidi pesa wapate wachezaji, wenzetu walikuwa wana malengo, wanaangalia kwamba twende kwenye kombe la dunia kwanza, alafu pesa zitakuja. Kwa hiyo ungetokea tu wale watu ambao walikuwa wako karibu kuhamasisha timu kwanza ifanye vizuri, alafu baadaye pesa zinakuja. Unaona vitu viko namna hiyo, kwa sababu hawa wachezaji wote tunaona sisi tumeona wachezaji wamecheza kwenye Nigeria, Cameroon. Wewe angalia baada ya miaka 2 utawaona. Lakini sisi hawa wakati tutaona baadaye watakuja watapotea. Hawa vijana tuwaona tunaona ni wazuri, wametayarishwa na nini, wamejitahidi kutayarisha. Lakini sivyo ilivyokuwa. Mimi naomba TFF wajipange. TFF wajipange, chama cha mpira kijipange, kwa sababu nafasi bado ipo. Tumepotea kwa bahati mbaya. Sasa nataka tujipange, lazima tafute njia mbadala. Wakae na wako wataalamu wengi wa mpira wa miguu wapo, wako na watu. Waipange kama chama kina nguvu, basi watafute watu ambao wakasaidiana, kwa sababu watoto wapo, sikudanganye. Nchi kuna watoto wengi wazuri na vimo. Tunavita hivi vimo vya Kameruni vipo, tunaviona sisi tukitembea unaviona, ukienda bara kuna vikuta vimo vya Kameruni vipo, lakini unaambia lina miaka 14, ili lina miaka 13, lakini bado dogo anafundishika. Kwa hiyo naomba hivyo wajitahidi next time, tusifanye makosa, tuanzie chini, tutafute wapi tunajua tunakwenda na tutapata vijana ambao tunaanza wakatangaza nchi yetu vizuri baadaye.
Tulikuwa na matumaini makubwa sana kuhusiana na timu ya gani, timu ya vijana, lakini sasa matumaini yetu yamekuwa yameanguka. Lakini kiukweli kwamba tuangalie tu wapi tulikoangukia. Tusilaumu, usilaumu ulipoangukia. Hebu angalia wapi umejikwaa. Tuangalie wataalamu, tuangalie watu, tuangalie kila kitu ambacho kipo. Hii mpira wetu uende mbele, lakini kwa staili hii ambayo ipo tu hivi kusema kwamba wewe hata timu hiyo nasikia sina hakika. Lakini ukiangalia nasikia watoto ile wacheza ile timu, mtoto babake mkurugenzi, babake sijui nani, yani watoto wakubwa wakubwa fulani hivi. Sasa hata kuanguka uwanjani hawezi, anaogopa atajichuna. Sasa kitu ambacho mimi nasema tu kwamba sasa next time tuangalie na uswazi. Umeona? Waje na uswahilini waangalie, wachukue vijana huku. Wale wale watoto tu form 6, form 5 ni matatizo. Umeelewa hicho kitu bwana? Mtu anafikiria moko next week ataanguka kweli kumkata mtu yombo. Eh? Mimi nasema kwamba baadaye huyo mwalimu au whatever na benchi lake la ufundi waangalie baadaye kwamba waangalie kwamba nani anafaa katika uswahilini, waje wapeleke maanania wawakilishi katika vilabu vya uswahilini, watapata tu. Na nafikiri kwamba ni uvivu. We mwalimu unapewa jukumu la kusema kwamba utafute timu ya vijana, si ndio mwana? Umepewa karibu mwaka mzima. Usiangalie tu shule sijui ya Mgulani, sijui shule tu ya Makongo, sijui shule tu ya Mwanza, sijui Alliance, sijui nini. Usiende hivyo. Chukua watu, kusanya watu karibu 30 40, fanya interview watu 50, 60, 70, waweke pale.
Naam, mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tupe macho yetu kunako ligi daraja la kwanza ambako Timu ya Namungo FC ya mkoani Lindi imeichapa magoli 2-1 timu ya Mawenzi Market ya mkoani Morogoro kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara uliofanyika uwanja wa Jamhuri ya Morogoro. Mabao ya timu ya Namungo yamefungwa na Abeid Athumani dakika 31 na la pili likifungwa na Reliance Lusajo dakika ya 45 kipindi cha kwanza, huku Mawenzi Market ikijipatia bao lake kupitia kwa Ofen Chikola dakika ya 46. Kwa ushindi huo Namungo inasubiri hatima ya mchezo wao na Friends Rangers uliovunjika wakiongoza mabao 2-0 na Friends ndio waligoma kuendelea na mchezo. Hata hivyo Namungo ana michezo miwili mkononi na weekend hii kama watashinda nyumbani kwao basi watakuwa wamepanda kucheza ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao. Mpaka sasa timu ya Mawenzi Market ina alama 29 huku timu ya Namungo ikiwa na alama 40 katika msimamo ligi daraja la kwanza. Baada ya mechi kumalizika, makocha na wachezaji wa timu zote mbili wamezungumza nasi.
Haijakwisha, kuna baki mechi miwili na najua kama tunapanda, lakini inabidi kwanza tuikane na uongozi ili tuangalie jinsi ya kupanga mipangilio ya mwaka kesho. Tuzame budget, tuzame financial inasimama aje, tuzame kikosi, tuzame sehemu gani tuna upungufu na sehemu gani inabidi tuongeze nguvu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama na tumeweza kushinda. Maandalizi yetu kwa ajili ya ligi kuu hayo ni swala la uongozi, sababu sisi ni wachezaji, huwezi jua leo unaweza ukawa hapa kesho hapa, lakini naamini viongozi wetu watatuandaa vizuri. Mungu akijalia ligi kuu tutafanya vizuri.
Matokeo sio mazuri kwetu sababu tulipanga kupambana kwanza mechi hii na zingine zote mpaka mwisho, lakini siwezi kukata tamaa, nimeridhika na timu yangu jinsi tulipocheza, lakini kidogo na shutuma kwa mwamuzi, lakini kwa timu yangu jinsi tulivyocheza nimeridhika kwa 100%.
Naam, tuelekee kule barani Ulaya ambako mkuu wa akademi za Manchester United Nicky Butt kwa mara ya kwanza mapema asubuhi ya leo ameonekana viwanja vya mazoezi vya Manchester United vya Carrington baada ya kuachiwa na polisi. Nicky alikuwa kwenye kizuizi cha polisi kwa siku kadhaa baada ya kuwa na ugomvi wa ndani kwa ndani na mkewe Shelley Barlow aliyedaiwa kumjeruhi mkononi na kitu chenye ncha kali baada ya mabishano kati yao. Nicky anarejea klabuni hapo ikiwa ni siku moja tu imepita baada ya United kupoteza bao 4-0 dhidi ya Everton kwenye EPL. Naam, tamati ya Mshike Mshike Viwanjani, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Hashim Ibwe na nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Usiku mwema.